Heri ya mwaka mpya ndugu zangu wa Suitland Channel. Tunakutakia mafanikio tele mwaka 2024 kawe mwaka bora wa kuongeza viwango vya ufundi. Sasa tunaendelea na kujifunza kushona koti ya kike. Kwa wale ndugu zangu waliojiunga Telegram wanaendelea kujifunza namna ya kushona koti ya kike, na wale ambao wamejiunga membership ambao wako nje ya nchi. Sasa leo tunajifunza ushonaji wa shati kiundani. Kama nilivyowaambia, sasa hivi tutakuwa tunaenda kiundani zaidi. Kwa hiyo leo tutajifunza namna ya kushona shati. Shati tumeshajifunza huko nyuma namna ya kushona nini, ambapo tulijifunza kwa awali. Leo tutaangalia aina za kola. Kola zipo aina nyingi sana za kola ambazo wewe kama designer unaweza kuziweka kwenye shati yako na ukaonekana umetengeneza kitu kizuri na kipya. Sasa sisi tutajifunza kola ambazo ni common mara nyingi ambazo huwa tunazishona kwenye nguo zetu za kuvalia suti, ambazo hizi ni zile cut away collar, wing tip collar na zile button down collar. Sasa tunaendelea na kukata kola yetu. Hii ni canvas belt yetu ambayo tutaitumia kukata kola ya shati. Sasa kwa kawaida kola zinakuaga zina range kwenye 17, 17 na nusu mpaka 18. Kwa kawaida hao ni watu wa kawaida. Mara nyingi watu waliopo duniani hapa wana range hapo. Hiyo haimaanishi kwamba mtu akiwa na kola 18 au 20 ngapi, hiyo umekosea. Hapana, watu pia wapo ambao wana mashingo makubwa na ambao wana mashingo madogo zaidi kuliko hiyo kawaida. Hiyo kawaida ndio 18, 17 na nusu na 17. Sasa sisi leo tutakata kola ambayo inakuwa na urefu, yani kola yake ni urefu wake ni 17 na nusu. Na aina ya kola ambayo tutaikata leo ni ile ya wing tip ambayo tutaionyesha leo. Sasa hii kola yetu tutaenda kuichora namna hii. Urefu wa kola ni 17 na nusu. Kwa hiyo tutaianzia hapa hapa mwisho mpaka hapa tunapata 17 na nusu. Sasa ndugu zangu, tushapata 17 na nusu, tutaweka inchi mbili na nusu, inchi tatu. Tutaweka inchi tatu, alafu na huku pia tutaweka inchi tatu, na hapa kati tutaweka inchi tatu. Sawa, tutachora pia huku 17 na nusu ili urefu wetu usitofautiane. Kwa hiyo tutapiga mstari, tutatengeneza kitu ambacho ni mstatili. Mstatili. Sasa tukishatengeneza hivyo, tutakuja tutatoa inchi moja hapa. Inchi moja yetu ni hii hapa, na huku inchi moja yetu ni hii hapa. Tutachora mstari hapa, na huku pia tutachora mstari. Tukishachora mstari hapo, tutakuja sasa katikati huku tutatoa robo tatu, robo tatu hii hapa, hii hapa. Alafu huku tutatoa inchi moja. Sawa. Tukishatoa hivyo, tutakuja tutatengeneza kitu hichi hapa. No, yeah, hapa hapa tutatengeneza kitu hichi hapa.
Piga mstari wako hapa na huku pia, na huku pia utapiga mstari wako hapa. Sawa. Kishamaliza tutapiga pia no. Sasa kabla hujapiga huo mstari, kumbuka hapa kuna wing tip. Kwa hiyo hii inchi moja ndio ile inchi moja ya kupishana ya vishikizo, na huku inchi moja ndio ile inchi moja ya kupishana ya kishikizo. Kama tungekuwa tunakata, kumbuka hii kola tunaikata kwenye shingo ya, yani single collar, sio zile double collar. Kuna kola ya juu na ya chini. Hii tutakata kwenye single collar ambayo itakuwa na kola zote mbili. Umeona? Sasa tutakuja pia tutatengeneza hivi hivi hivi. Na huku pia tutatengeneza the same way. Hapa tumeacha inchi moja, inchi moja na robo, na hapa tutaacha inchi moja na robo. Inchi moja na robo. Umeona? Kwa hiyo ile inchi moja yetu tutaiweka hapa. Sasa itategemea na inchi moja wewe unataka iwe kubwa au ndogo. Mimi mara nyingi huwa napenda kidogo. Kwa nitaweka inchi moja hapa na hapa nitaweka inchi moja. Sasa nikishaweka inchi moja nitatengeneza round. Umeona hii round ninayotengeneza? Hii round ninayotengeneza itaishia hapa kwenye mstari wangu. Tuko mpaka hapo, na hii round ninayoweka itaishia hapa kwenye mstari wangu. Umeona? Sasa ikishaishia hapa kwenye mstari wangu, nitakuja sasa nitaongeza ile robo tatu kwa ajili ya kile kiwing au inchi moja kabisa, tuongeze inchi moja kutoka hapa ndo naongeza, na hapa kutoka hapa, sababu hapa nani yetu haitoshi kwa sababu italala, naiongeza hivi pia. Kwa hiyo tutakata, tutachonga hivi kile kiwing, na hapa tutachonga namna hii kile kiwing. Alafu sasa ndio tutakuja tutaiweka rula yetu namna hii. Tutakuja tutaiweka rula yetu namna hii. Umeona eh? Kwa hiyo hii ni demo, usifuatishe. Hii ni demo. Kwa hiyo tunayo mstari wetu hii. Tutaenda kukata kwa makini kabisa kama utakavyoona. Hii ni kola yetu ambayo ni ya wing. Tutaanzia hapa.
Kisha hapa hapa tutachonga vizuri kabisa. Ili kuhakikisha unachokifanya huku kiko sawa, unaweza ukaweka hapa ili kuhakikisha, je, ninachokifanya kiko sawa na cha huku. Kwa hiyo hapa tumepata pattern ya wingtip yetu. Umeona? Tumepata pattern ya wingtip yetu. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, hii kora yetu tunaenda kuibandika kwenye shati. Umeona? Tunaenda kuibandika kwenye kitambaa ili tuje tuishone uone namna gani itakuwa. Sio kama umenielewa. Kama hujanielewa unaweza kurudia na kurudia na kurudia. Kwa hiyo hii ndio pattern yetu ya wingtip collar ambayo tutaenda kuishona. Kwa hiyo tunaweza tukaishape kidogo. Kishamaliza kuishape hapa, hakikisha na huku pia una shape namna hiyo. Kwa hiyo hii ndio pattern yetu ya kola ambayo tutaenda kuiweka, ni aina ya wingtip. Unaweza kufuatilia namna ambavyo tumeanza, kama hujaelewa vizuri, hatua kwa hatua utakwenda kuelewa. Lakini pia kama hauna hii rula hii, unaweza kutumia tu njia sahihi ya wewe namna gani unapata pattern ya design hii. Unaweza kuangalia kabisa kwamba hapa kuna inchi mbili tatu kasoro, kwa sababu tumeshapunguza huku na huku pia tuna tatu kasoro. Hapa lazima tubaki na inchi moja na kwenda hivi lazima tubaki na inchi moja hivi inchi moja na kwenda hivi tulizopanda inchi moja. Kwa hiyo tunaenda kuiweka kwenye nguo yetu ya kitambaa, tumegundisha, tunaenda kuishona ili ujue namna gani hii wingtip collar inashonwa. Twende pamoja. Hapa ni Suitland Channel, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na huu ni mwaka mpya, tunaenda kuwaletea vitu vizuri kabisa ambavyo hamjawahi kuviona popote kwenye channel yoyote. Karibu. Kwa ndugu zangu, tunacho kitambaa ambacho tutakitumia kutengeneza kola hiki cha dark blue. Kwa hiyo tutachukua ile kola pattern yetu ambayo tumeitengeneza wote, tutaigundisha hapa. Tukishaigundisha hapa, tunahakikisha imeshika kabisa. Pasi baridi ni muhimu sana kutumia. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, tutaacha sehemu ya kushonea. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, unaona huku chini tutakunja namna hii. Hii ni wingtip collar. Mara nyingi hii inapatikana kwenye tuxedo shirts. Huwezi kuikuta hii kwenye shati za kawaida. Hii unaipata kwenye tuxedo shirts. Kwa hiyo unaweza kuwa umetengeneza shati yako safi kabisa ya tuxedo, ukaweka kola hii ya wingtip, unyama ukawa ni unyamani.
Kwa hiyo tukishamaliza kuweka hii kitu, tunakata sasa ya kugeuzia hii kola yetu. Tutaiachia nafasi pia kwa ajili nafasi ya kushonea. Baada ya kumaliza hapa sasa tunaenda kushona na kuigeuzia kola yetu ili tupate namna ya kuiweka kwenye nguo yetu zetu. Sasa hii ndio ile kola yetu ambayo pattern kola yetu, na hii ndio ya kugeuzia. Kwa kitu tunachokifanya kwanza tunakuja tunagonga uzi hapa. Uzi wetu utakuwa na intervals ambayo tutakuja kugonga uzi wetu wa kushikisha kwenye nguo hapa. Kwa hiyo uzi wetu tutaenda kushona namna hiyo, tutaacha nafasi kama hiyo. Umeona? Kwa hiyo intervals ya nafasi kama hii, uzi ambao utakuja kushikisha kwenye nguo tutaugonga huku mwishoni kabisa, alafu utaona hii interval inaonekana vizuri kwenye nguo. Kwa hiyo utakachokuja kukifanya pia utakuja kugeuzia sasa hii kola yetu. Tunapogeuzia tunaacha sehemu ya kushonea kwa chini huku. Kwa tutaanzia hapa. Namna hiyo, very simple. Kwa hiyo utalinganisha hapa, alafu hapo utakata ili igeuke vizuri. Ukishamaliza utageuza. Kwa Kiswahili tulichokizoea utatumbua. Utageuza namna hii ile wing tip yetu kola namna hii. Namna hiyo. Kwa hiyo tutaenda kuinyosha hapo. Kisha utaona wenyewe namna inavyokaa zetu. Kwa tukishamaliza kushona, tutakuja kunyosha vizuri kabisa tuipate structure ya wing tip yetu. Tutanyosha vizuri kabisa, tutanyosha vizuri kabisa, tutanyosha vizuri kabisa. Kisha tutaipata namna hiyo. Unaweza ukaiona ilivyo hii. Kwa hiyo hii tutaenda kuishona kwenye nguo yetu halisi. Tutaenda kuishona itakuwa namna hii. Kwa hiyo ikiwa namna hii, hii itakuwa namna hii. Kwa hiyo hii kishamaliza kuishona hapa, kumbuka hii ni sehemu ya kushonea eh? Haihusiani kabisa. Kwa hiyo tutakata, tutabakiza kidogo. Sasa twenzetu tukashone chap, alafu tukirudi tunakuja kumaliza kabisa kola yetu. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, umeiona namna structure ilivyo. Tutaanzia uzi wetu hapa. Umeona hapo kwenye uzi ulipoishia, tunazunguka tunaishia hapa. Alafu baadaye tutakuja kuchomeka hapa, tunashona kama kawaida kwenye nguo. Kwa hiyo twenzetu. Na huu uzi unakuwa mwishoni kabisa ambao umenyoka kabisa bila shida. Naanzia hapo. Unapiga kalauni chako.
Namna hiyo. Kwa hiyo tukishamaliza na namna hiyo, tunaenda tukunyosha kola. Kwa hiyo tunanyosha kola yetu sasa. Kumbuka, epuka kupausha kola yako vizuri, tumia kitambaa. Kisha tumia kitambaa vizuri. Kwa ile wing tip yako unanyosha mpaka hapa kwenye inchi moja ilipoishia. Na huku pia unafanya the same. Kwa hiyo utajitahidi kunyosha kola yako ikae vizuri. Kumbuka sehemu ambayo inaonekana unatumia kitambaa ili usikaushe, lakini pia hii haimaanishi kwamba na sehemu zisizoonekana utumie kitambaa, unatumia kitambaa popote. Kwa hiyo ladies and gentlemen, hii ndio wing tip yetu kola ambayo tutaenda kuiweka kwenye nguo. Umeona namna ambavyo inakuwa, ikifunga hapa kishikizo inakuwa namna hii. So enjoy wing tip yetu hii hapa. Kwa hapa tutakuwa tumeshona namna hii ndani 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 ndani, na hii inaingia ndani. Kwa hiyo itakuwa na muonekano mzuri kama huu. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo tumeanza mwanzo, tumetengeneza wing tip yetu kola hii, imebaki tu kwenda kupachika kwenye nguo safi kabisa namna hii. Kwa hiyo endelea kufollow.